Jina naitwa Rashid Likunja, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Zegeleni. Kuhusiana na changamoto ya barabara, ni kama ndugu mwandishi mlivyoona, barabara yetu hii ina changamoto kubwa. Sasa karibia miaka mitatu inasumbua, ikifika msimu wa masika inashindwa kupitika vizuri. Kama unavyoiona barabara yetu ndiyo inayokwenda katika viwanda ambavyo katika mtaa wa Zegeleni ndio mtaa wenye viwanda vingi katika Tanzania nzima. Sasa utaona ukubwa wa hiyo barabara, mwingiliano wa magari yanayotoka na kuingia. Kwa hiyo barabara inashindwa kuhimili ikifika kipindi cha msimu wa masika, uwezo wa magari na uwezo wa barabara kwa kiwango chake. Unapozungumza Tanzania ya viwanda, kama Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anaposema Tanzania ya viwanda, basi unaozungumzia mkoa wa Pwani, na ukizungumza mkoa wa Pwani unazungumza wilaya ya Kibaha mjini, unazungumza kata ya Visiga, unazungumzia mtaa wa Zegeleni. Sasa sisi ndio ambao tuna viwanda vingi, kwa hiyo hiyo inasababisha kuwa kuna changamoto kubwa inapofika kipindi ambacho mvua zinakuwa nyingi. Sisi ni wasikia mafuriko mwaka huu, lakini kwetu sisi na adha ya mabarabara ambayo watu wameyapata nchi nzima kwa mwaka huu. Sisi kama Zegeleni, hichi ni kitu ambacho kipo zaidi ya miaka 4 nyuma. Kila ikifika msimu wa masika tutapita katika wakati mgumu sana katika barabara yetu. Na mimi kama mwenyekiti, nafasi yangu nimewahi kupeleka taarifa mara, mara, mara nyingi kwenye vikao vinavyonihusu, na walikuwa wanakuja watu watatu wa TARURA wamefika, wamesema tayari barabara ipo kwenye bajeti tutaitengeneza, lakini ni kitu ambacho sasa kimechukua muda, kimebaki kuwa kwamba tutatengeneza, bado mchakato, lakini bado hali halisi unaiona, mambo bado ni hatari, ni hatari kwa sababu barabara kama unavyoiona na hayo unayosema yote, ili mtu aweze kufika lazima apite kwenye barabara, na hali ya barabara ni ngumu. Leo nilitaka kushuhudia pale kuna kijana mdogo tu alitaka kugongwa baada ya kwamba magari yalikuwa yamebanana, na yeye ni mdogo, ana uwezo wa kufikiri, akataka kupita mahala ambako panataka kuwa hatarishi. Kwa kifupi, barabara ni hatarishi, ni inatufanya sisi watu wengine, hata mama wajawazito hawezi kupanda bodaboda. Sasa mwingine anaweza akajifungulia njiani kwa sababu ya ubovu wa barabara.
Naitwa Ali Juma, ni dereva wa kampuni ya Voyage One. Kiufupi sisi tunashukuru kwamba tunapata mizigo ya kuleta huko, lakini shida ni kwani barabara. Barabara ilikuwa ni mtihani kwamba viwanda vipo, lakini sasa miundombinu ndio shida. Na huyu bwana hapo tusukuma na kijiko chake, sio tunamlipa chochote isipokuwa ni hisani yake yeye mwenyewe kwamba anaona barabara kulingana ilikuwa mbovu na mabosi wanahitaji mzigo ufike kwa haraka. Sasa wanaopiga simu, dereva uko wapi? Tunahitaji mzigo kwa haraka, lakini barabara ni mbovu. Tuomba serikali kama inaona hili swala, huku kuna viwanda, hao watu wanalipia ushuru, wanalipia nini? Kwa hiyo tunaomba barabara itengenezwe iwe nzuri ili watu tukileta mizigo yao kwa mizigo ifike kwa wakati na gari zetu ziwe kwa usalama zaidi. Kwa hapo magari mengi yanakufa njiani, yanaharibika kwa sababu barabara mbovu wa barabara. Kama hivi tunapoona. Mafuta mengi anasimama hapo, kama kishindikana hapo kishasimama anaweza kuwa vitu vingi vya kwanza lokotifu, injini vyote kwa kuharibika. Kwa hiyo yote ni ubovu wa barabara kupeleka gari kuharibika. Kwa vyanzo vya ugonjwa wa gari unategemea labda barabara mbovu kama hivyo na mpaka sukuma.
Kwa majina naitwa Omari Ibrahimu. Kila siku hivi hivi ndugu yangu, yani kila siku ndo hivi hivi, yani wiki ya pili sasa tunahangaika tu hapo barabarani. Magari mengine yanaanguka, unakuta magari yanadondoka kama hapo, umeona kama hapa. Yani ile container ikicheza kidogo tu inaenda chini, inadondoka. Yani kuna kwingine kuna makorongo kama kule mbele hivi tukitembea utapaona tu. Ana clip sababu kama magari, kuna magari kama haya unayoona ya nyingine ya kampuni yetu, lakini mengine ndio kama hivyo tunasaidia magari yote tu. Gari ambayo imeziba barabara yote tunazisukumiza. Mpango watu wajitahidi kurekebishia barabara hii barabara, maana hii barabara ina kama hiyo magari ni mengi mno kama mnavyoyaona hivi, matirio mengi, viwanda vingi sana huku mbele yani. Wito wangu serikali ijitahidi tusaidie kutengeneza hii barabara, maana tunaharibu sehemu zingine za watu, umeona kama huku tunakatiza, imadi tunakwepa madimbwi katikati.
Bwana, mimi naitwa Kesi Hamisi. Ni dereva wa gari kama kampuni hii unayoiona Sililodi. Bwana, changamoto tunazozipata barabarani hasa katika barabara hizi ni barabara mbaya sana, barabara mbaya kama jinsi mnavyoziona. Tunahangaika. Rais wetu amejitahidi kusema Tanzania ya viwanda, sawa na kweli viwanda vinakuja nani vinajitokeza, wawekezaji wanakuja wanaweka viwanda kama hivi, lakini sasa miundombinu ya njia haya, mizigo yao kama hivi nani imekuja, tunapita wapi? Njia kama hii mbovu mbovu mbovu.
Jina langu ni Grace Atanasi Ndimini, ni mkazi wa huku Zegeleni. Kwa kweli tuna kero ya hii barabara, hasa sisi wakina mama kuchota maji. Kero pia wanatuharibia miundo mbinu, Inaharibika kwa sababu hapa tuliposimama pia ni inapita bomba kubwa la maji. Unaona? Alafu isitoshe miundo mbinu yote inaharibika kama mnavyoona hivi, Magari tunavyoteseka na akina mama kwenda kujifungua ni shida. Gari gani ya mtu atakayoingia hapa kwenda kujifungua? Matokeo yake tunakodi mapikipiki pia wanashindwa. Unaona? Kwa kweli tunateseka.